Ni surprise kubwa ambayo klabu ya Yanga imepanga kuifanya kwenye siku rasmi, yani ya tarehe 6, siku ya wananchi. Baada ya kutambulishwa kwa upande wa jezi, maneno yamekuwa mengi kuhusiana na jezi kutokana na namna ambavyo zimebuniwa, lakini kwa upande wa Ngoi amekuwa ni moja ya watu ambao wanafanya mambo tofauti tofauti kwenye upande wa jezi. Niwape taarifa tu kwamba jezi za Yanga tayari zipo wazi na tayari kwenye maduka huko ukipita utaweza kuzipata, lakini pia kuna surprise kubwa siku ya wananchi. Ni nani na kitu gani kinaenda kufanyika? Kana mimi hapa uweze kufahamu. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba imepanga kufanya surprise kwenye siku ya tarehe 6 ambayo ni kilele cha wiki ya mwananchi kwa siku hiyo. Kwa upande wa klabu ya Yanga tayari imefikia orodha ya wachezaji wa kigeni ambao mpaka sasa wako 13 wakiwa tayari wameshamalizana na Yacouba Songne ambaye atakwenda Geita Gold kwa mkopo. Lakini pia kuna taarifa sasa ipo wazi kwamba Ducapel Moloko Jesus naye pia atapewa mkono wa kwaheri, yani anatolewa kwa mkopo. Ni kwamba klabu ya Yanga baada ya kuona kwamba kuna kiungo ambaye yupo wazi, kiungo mwenye uwezo mkubwa ambaye tayari ameondoka kwenye klabu kubwa ambaye ni Fabrice Ngoma kutoka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na alikuwa anaichezea klabu ya Raja Casablanca. Kwamba Fabrice Ngoma tayari ameachana na klabu ya Raja Casablanca na ni mchezaji huru, na tayari kwa upande wa klabu ya Yanga waliweza kuzungumza naye kwamba wanamhitaji ndani ya kikosi hicho, na Fabrice Ngoma amekubali kujiunga na klabu ya Yanga, na taarifa ipo wazi kwamba ameweza kusaini mkataba wa miaka miwili. Hivyo Yanga wamezungumza na Jesus Ducapel Moloko kutokana amesalia na mkataba wa mwaka mmoja, wampeleke kwa mkopo kunako klabu nyingine. Na niwaambie tu kwamba Fabrice Ngoma ni moja ya kiungo ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu sana. Ni alicheza soka kule nchini Nigeria kunako klabu ya Ifeanyi Uba, baadaye akajiunga na klabu ya AS Vita mwaka 2017 ambayo alicheza kwa misimu miwili, baadaye mwaka 2019 ndipo akajiunga na klabu ya Raja Casablanca. Hivyo Raja Casablanca tayari wamemalizana na Fabrice Ngoma, hivyo dau lake ni zaidi ya dola 400. Kwa hiyo muda wowote atakuja ndani ya Tanzania. Lakini pia hii ni siri ambayo viongozi wa klabu ya Yanga wameweza kufanya kwamba iwe surprise kwamba siku ile ile ya tarehe 6 wataweza kufahamu kwamba mchezaji gani ambaye mpya anakuja ndani ya kikosi hicho. Hiyo imekuwa ni kama jambo hivi limetokea tu ghafla. Kwa hiyo Yanga akaona sasa Ducapel Moloko msimu uliopita umecheza kawaida ndugu yetu, hebu tupishe kidogo aje mtu ambaye ana uwezo wa hali ya juu. Na Fabrice amekuwa akicheza kwenye kila mchezo wa Raja Casablanca wa ligi kule. Kwa hiyo ni moja ya mchezaji ambaye ni mzoefu kwenye soka la Afrika lakini pia pamoja na kimataifa. Kwa upande wako, Ducapel Moloko anapigwa chini, Fabrice Ngoma anaingia ndani ya kikosi. Unadhani ni chaguzi sahihi kwa upande wa klabu ya Yanga? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.